Ya upako ile nilipewa na mchungaji. Ukikaa mule na mashetani yako mtu anavuruga upako.
Kwani ndo anakupaga mchungaji?
Ile pale mwaka wa mbele. Mwana tumbo lake.
Nyakyusa kanifuata kusikia nimetoka China, anapenda zawadi huyo. Hivi kwa nini watu mtu akiwa safarini mnalilia zawadi?
Sasa wewe una zawadi huko.
Tena watu wazima kabisa naomba zawadi. Hivi nyewe mna akili? Si mnatusema tunaenda kutangaza wali ubwabwa, tena zawadi za nini?
Wewe.
Huyu si huyu unajua nimemletea mawani naye kama Issa. Maana mimi mkubwa, vitu vyote bure hapa, sasa nibebe nini?
Naambia huyu Dotto bana China wewe kule kuna mafuta ya kupaka. Sasa ulikuwa unabeba vitu unatoka navyo huku, dawa za meno, sijui unabeba miswaki,
We, subutu.
blanketi. Kwamba kule wewe ulifikia kwa mtu wewe.
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kiasi nakwambiaga maisha.
No, umefikia kwa mtu.
Yoyote atakutokea riziki bwana, 500,000 nitangazie, sio milioni. Tangaza, watu wana roho mbaya. Ukilisubiri kampuni ya milioni 100 ulipate. Unaona mimi watu wameonyesha Canton Fair nauli milioni 3 na 500,000 kwenda kurudi milioni 7. Na nimepewa milioni 10 yangu siku 13. Nimekaa siku 5 sina mkataba na mtu yoyote, mkataba wa dawa meno yani hela hizi. Maisha yanaenda. Lakini wewe milioni 3 ungenipea mkataba wako kila saa unanipigia simu. Mbona uposti? Sio tabia yako mbaya, sio nini? Sio ndo maana watu hawakupendi. Sio nini? Unajua maisha, labda nikwambie, ndio maana nakwambia ukihitajika utaitwa. Unaona kaka yako nimewafundisha watu wengi, siku 5 nimerudi. Wewe mara wewe juzi umeenda kutangaza mkataba wa majani ya chai, umepewa milioni 2, huna hata raha, unashindwa kulala kwako. Kila saa wanakupigia simu posti. Unashindwa kuposti mambo yako ya kanisani.
Wewe ulipata lile dili la kile kiwanda cha pilipili. Wanakupa uonje, unakuwa tu mwekundu macho. Issa yuko wapi? Nimeleta leo utamke mbele ya Issa. Issa amekutoa hajakutoa?
Haja nitoa Issa, mwite mtu chizi yule. Anaweza kunitoa mimi? Mimi ndio nimemleta hapa, watu nimemtangaza, watu wanamjua mpaka kupata zamana hii. Issa alikuwa na magari haya ELIUDI. Walai tuongee hiyo kweli.
Sisi tumekujua kupitia Issa, huja hata nywele huna Dotto.
Nakwambiaje Issa alikuwa na magari haya. Wewe mwenyewe umemjua Issa kupitia mimi kaka hapo. Issa alikuwa anamjua nani? Alikuwa na shida Tegeta.
Njoo tuvunje vunje sasa ile gari na hali ulioniambia hii.
Gari ile nini?
Ile siwishi.
Njoo.